Mtakatifu akakupe maelekezo dhidi ya mipaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kwa sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunazihitaji hizo nguvu kwa sababu hatujui mipaka yetu.
Amen.
Lakini ya tatu ni kwa sababu ya ukomo wa fikra zetu. Basi hapa inabidi niwaeleze sana vijana, niwaeleze sana watumishi wa Mungu, niwaeleze sana watu walioko hapa. Kila mtu anazo fikra ndani ya ufahamu wake, lakini unajikuta kuna watu ameokoka, lakini fikra zake ziko low, ziko low. Mtu anaumwa, tunamweka mkono juu yake, tunamwambia umepona katika jina la Yesu. Baadaye ukimuuliza anasema yaani huu ni ugonjwa wangu, huu ni ugonjwa wangu. Ninakuondolea hayo matope kichwani, kwamba hakuna ugonjwa ambao ni wa kwako, hakuna vitu viovu ambavyo ni vya kwako, maana Bwana anatuwazia mema. Katika kitabu cha Yeremia anasema, kabla ya kuwekwa tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla ya kuzaliwa kwako nalikutakasa. Sikiliza, aliyetakaswa sio mtu mwenye magonjwa huyo, aliyetakaswa sio mtu ambaye anakaa na kulialia. Nami ninasema ondoa fikra potofu ndani ya kichwa chako, ondoa fikra potofu ndani ya akili zako, ondoa fikra potofu ndani ya ufahamu wako. Mungu anatembea na mtu ambaye anafikiri kwa kina.
Amen.
Haleluya. Pastor Elias, wewe unamjua mdogo wangu anaitwa Festo, unamfahamu? Siku moja tumepanda kwenye gari langu, ananiambia, lakini brother, ulikuwa hujafikia hatua ya kwanza kumiliki gari. Nikamwambia shuka. Haleluya. Nikamwambia shuka. Mimi ni kweli.